Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza hapa kumposti Zuchu. Maimartha anadai kuwa Zuchu ni mjamzito. Maimartha anadai kuwa Zuchu ni mjamzito, na hapa ameposti hizi picha mbalimbali ambazo Zuchu pia ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo hii ilikuwa ni siku ya jana Zuchu alipokuwa akienjoy EDA pamoja na familia yake. Sasa Maimartha ameposti hii na kusema kuwa Zuchu ni Mama K, Zuchu ni Mama Kijacho, Zuchu ni mjamzito. Maimartha, watu wengi wamedai hapa kwenye comment section kwamba inawezekana akisemacho Maimartha huenda kikawa cha kweli, kwa sababu hata kwa Wema Sepetu ilikuwa ni hivyo hivyo. Maimartha alikuja na hizo taarifa kuwa Wema Sepetu ni mjamzito, watu wakapinga sana. Wema Sepetu pia akapinga na kudai kuwa taarifa ni za uongo. Watu wanatakiwa watafute uthibitisho then ndo waongee. Maimartha baada ya siku kama mbili akaposti video Wema Sepetu akiwa hospitali na Whozu wanacheki ultrasound maendeleo ya mtoto wao. Wanacheki ultrasound maendeleo ya mtoto wao. Kwa hivyo watu wakasema kweli Maimartha hajawahi kuongopa. Kwa hivyo inawezekana kweli hiki ambacho pia anakisema hapa kuwa Zuchu ni Mama K, Mama Kijacho, huenda ikawa ni kweli. Lakini hizi skendo pia za Zuchu kuwa Mama K ni za zamani kweli kweli. Ni za zamani mno. Yaani watu wengi walikuwa wanadai kuwa Zuchu ni Mama K, Zuchu ni Mama Kijacho, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, mimba haikui. Tunaona tu yuko kwenye mashow, tunaona leo yuko huku, kesho yuko huku, mimba ile haikui na nini. Kwa watu wakaona kama ni stori za uongo, lakini Maimartha hapa anadai kuwa ni Mama K kweli. Sasa hapa amepost na kusema kuwa jinsi msanii Zuchu alivyosherehekea Idi na familia yake. Kwenye mabano, Zuchu ameanza kuchagua mikao, kila laheri Mama K wetu. Mambo kwa ushahidi. Zuchu ameanza kuchagua mikao kama ambavyo anaonekana kwenye hizo picha ambazo kaziposti, anasema kila laheri Mama K wetu. Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwamba mbona wewe hujatuonesha ulivyokula na familia yako Maimartha? Eti mbona wewe hujatuonesha ulivyokula na familia yako Maimartha? Huyu anasema beautiful ila mama ila Maimartha eti Mama K. Huyu anasema Maimartha hujawahi kuwa muongo, mimi nakuamini kuanzia nilipoona mimba ya Wema Sepetu. Huyu anasema mambo kwa ushahidi. Huyu anasema mme kwao mke kwamba mme kwao mke kwao au okay. So huyu hapa anasema kuwa ina maana Diamond Platnumz alisherehekea Idi kwao, Zuchu naye akasherehekea Idi kwao. Yaani mke na mume wote kila mmoja amesherehekea Idi kwao. Why? Kwa nini wasisherehekee pamoja kama mume na mke? Huyu anasema mashallah, anasema walipendeza sana hawa. Huyu anasema kuwa Zuchu tulikumisi sana mama. Bora tumekuona. Huyu akaweka maimoja makopa. Huyu anasema Maimartha mimi nakuamini sana kupita maelezo. Huyu anasema Maimartha ameziba pengo la Mange Kimambi. Watu wanasema kwamba tangu Mange Kimambi ahamie kwenye mambo ya siasa na Instagram zake hapa mitandao, kurasa zake za Instagram kufungwa. Watu wanasema hilo pengo hilo limezibwa na Maimartha. Maimartha ndo amekuwa FBI wa Tanzania. Amekuwa CNN wa Tanzania. Ni hatari kweli kweli. So anasema ameziba nafasi ya Mange Kimambi. So yeah, huyu hapa anasema hapa kwa Zuchu by the way, pia baada ya Zuchu kuwa ameposti hizi picha zake, watu ni wengi wanasema walikuwa wamemisi sana Zuchu. Na ndio hivyo Maimartha ndio hivyo anasema kuwa ni mjamzito. So kama huyu hapa anasema Zuchu kwa tumekumisi sana, mwingine anasema Mrs. Wire, Mrs. Transaction, Mrs. Simba. Huyu anasema Mondi anakaa pazuri sana ise, msema kweli ni kipenzi cha Mungu. Huyu anasema mashallah mashallah Mrs. Nasibu Mshununu. Anasema ila Zuchu tunakupenda sana. Idi Mubaraka my queen. Anasema nyie Zuchu ni mzuri sana ise. Idi Mubaraka Zuchu.
Anasema you look so stunning. Anasema God knows how much I missed you my Zuchu. Huyu anasema Zuhura wanasibu. Anasema huyo Diamond na Omon, kwamba huyo Diamond na umondi wake, ila kwenye maisha yake hajawahi kupata mwanamke mzuri anavutia na nuru juu kama huyu Zuchu. Anasema maana kuna uzuri, mvuto na nuru. Anapata wazuri tu, lakini mvuto, nuru, anasema huyu ndo wa kwanza. Huyu anasema miss you so much Zuchu, mama sita, mashallah, hii ndo pashmina da Zuchu. Nitoe ushamba my sister. By the way, you look so good. Huyu anasema Mungu akubariki unayesoma komenti hii. Huyu anasema awe Mungu, kwamba ewe Mungu, tumechoka kuishi mimi na anayesoma hii comment. Huyu anasema sisi ni wale tukinyanyua mikono kuomba Allah anatutazama mara mbili mbili kutokana na unyonge wetu. Anasema mimi nakuombea wewe maisha marefu na yenye amani. Huyu akaja akasema mashallah so cute baby ake Simba. Anasema mashallah mashallah Allah mubaraka. Huyu akaja akasema kuwa mchununu. Huyu anasema the lion mashallah. Huyu anasema wa queen, tulikumisi sana, welcome back, Idi Mubaraka. Huyu anasema here in Kenya we say sister live long Zuchu. Huyu anasema wahi instant story. Okay, kwa sababu kwamba very simple and classic but umependeza kinoma. Nahisi umeona comment, anasema kwamba nahisi umeona comment Zuchu ambavyo watu wanasema walikuwa wamekumisi sana. Huyu anasema niwe mkweli, mimi nampenda Zuchu, hana mambo mengi, anaishi yeye undani wa maisha yake, anafurahi na alichonacho, hana kujivuna. Yani mimi nachompendea ni hilo tu. Dada yangu, Mungu akulinde kwa ajili ya sisi tunaokupenda jinsi ulivyo. Wengine kwamba wengine barikiwa sana dada. Okay, sawa kwamba Mungu akulinde kwa ajili ya sisi tunaokupenda jinsi ulivyo, wengine barikiwa sana dada. Huyu anasema dada wa taifa, kumbe Zuhura upo jamani. Nilikuwa sijakuona siku nyingi my girl. Huyu anasema moyo wangu ukiona picha ya Zuchu unashtuka mno na mapigo ya moyo wangu yanaenda kasi sana, sio siri, nampenda mno huyu msichana, japo wanasemaga wanawake hatupendani, ila huyu msichana nampenda sana nyie, anajitambua na anajielewa mno. Mrs Simba ni mmoja tu. Anasema na hiyo haina kamba kamwe. Huyu anasema kipenzi tulikumisi sana Abu Jujujujuju. Anasema Idi Mubaraka.